Hii ni kuhamasisha vijana kwamba waweze kuona umuhimu wa kilimo, lakini pia kuweza kuwaondolea ile dhana kwamba maisha yako ofisini peke yake. Lakini pia sambamba na hilo, tumekuwa na programu ya kukuza na kurasimisha ujuzi. Programu hii inawezesha vijana wanapata sehemu ya kukuza ujuzi wao na hatimaye wanaweza wakachukulika pale pale mtu ambapo anakuwa ameenda kufanya yani ile kujifunza, hapo hapo anakuwa na uwezo wa kuajiriwa. Kwa hiyo iko mikakati mingi ambayo kama serikali tunakuwa tunaifanya kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa wanaweza kuajirika aidha ni ofisini ama pia nje ya ofisi, kwamba mtu anaweza akapatiwa ujuzi ambao utamwezesha kujiajiri yeye mwenyewe. Kwa mfano, akipatiwa ujuzi wa kilimo ama akielimishwa kuhusiana na kilimo atajiajiri yeye mwenyewe, lakini pia atakuwa na uwezo wa kuajiri vijana wenzake. Pia tunaandaa sober houses, lakini pia tuna ile sober house ya mfano ambayo tunaendelea kuikamilisha, ambayo pia itasaidia sana katika kuhakikisha kwamba vijana ambao wanakuwa wameathirika tayari na madawa ya kulevya wanaweza wakapatiwa elimu, lakini pia wakapatiwa dawa, wakaweza kutumia dawa vizuri ili waweze kurudi katika hali yao. Lakini pia sambamba na hilo katika hiyo sober house ambayo sasa itakuwa ni ya serikali, watawezeshwa. Mfano kama mtu alikuwa hawezi kufanya kitu chochote, basi atapatiwa ujuzi ambao utamwezesha akitoka pale asiende tena kuwa ombaomba ama kuwa tegemezi, lakini pia arudi mtaani akiwa na ujuzi fulani ambao utamwezesha kufanya, kwa mfano labda hata shughuli za useremala, lakini kuna hizi hata mambo hata ya ufundi fulani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama serikali tumejipanga kufanya hivyo.